Karibu Tuzo Online.
Lakini mechi yetu na Raja Casablanca dakika mapema sana. Kwa hiyo walishajua Simba ni type hiyo kwamba dakika za mwanzoni Simba na lose concentration kwa sababu anakuwa bado ana wenge. Kwa hiyo ukitumia opportunity vizuri au uka press kwa hali ya juu ukapata goli la mapema unamfunga. Ndio alichokifanya Azam.
Kwa namna nyingine tuseme kwamba mashabiki ambao wanaongea sasa hivi kulaumu kwamba timu bora achiwe Mgunda, wewe kwa upande wako nadhani kocha ni tatizo au kocha tatizo ni wachezaji?
Brother, shida sio kocha. Sisi Simba ukiangalia shida ni uongozi, sio kocha brother.
Na uchaguzi mmefanya juzi juzi tu hapa.
Brother, shida sio kocha. Tutafukuza brother, hata umbete Pep Guardiola wa Man City kwa Simba hii hapa. Akija Raja hapa atachukua matokeo. Akija Wydad Casablanca hapa atachukua matokeo. Akija Al Ahly hapa atachukua matokeo brother, kwa Simba hii, kwa sababu bado hatujawa na Simba ile bora. Simba miaka mitatu miwili nyuma sio Simba hii brother, tuongee ukweli. Mimi naijua Simba bro.
Kwa hiyo shida sio kocha.
Shida sio kocha brother. Kocha ana deliver material. Kocha anakupa material wewe. Ana inject material kwenye brain yako, kwenye mwili wako na kuandaa dhidi ya opponent ambao unataka kwenda kucheza naye. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuyadigest yale material na kuyatohoa wakati wa mechi husika. Sasa usipoyatoa kosa nani? Umeona pale mtu kama John Bocco cross inapigwa na Purpose Man Sako, baada ya kuunganisha anaanza kujikanyaga. Ni kosa la kocha hilo? Ile ni kosa la kocha? Sio kosa la kocha. Ni kosa la mchezaji mwenyewe. Kwa sababu kocha ameshakupa positioning, ameshakueleza, ameshakufundisha maana ya touching balls, kujiposition, receiving balls, namna ya kuscore. Skills zingine na sanaa nyingine ni wewe mwenyewe mchezaji. Na wala sio kocha. Kwa hiyo huyu kocha ni mzuri. Juma Mgunda ni mzuri, Robertinho na CV nzuri, ni kocha mzuri sana. Isipokuwa quality players ambao tunao sasa hivi sio wachezaji wa kutupa matokeo tunawataka. And that's why ukiangalia mechi ya Raja tumekutana heavyweight. Ukitaka kujua sisi Simba bado, angalia mechi ya Raja. Tulizidiwa kila kitu. Mimi mechi ya Raja nikimbia, sikuongea na vyombo vya habari. Baada ya game nikakimbia kwa ningeongea nini? Quality. Angalia mchezaji kama Rogers yule, Rogers, Ben Bros, Arohu. Unamkumbuka mchezaji? Yule mchezaji thamani yake ni dola milioni 5. Dola milioni 5 maana yake ni bilioni 12. Mchezaji ndio kiungo wao wa chini huyo, ambaye alikuwa anacheza ule mfumo wa 4 1 2 4 1 3 2. Yeye alikuwa anabaki peke yake katikati. Wakishambuliwa wale Raja alikuwa anashuka chini, wanakuwa watano kwenye box area ambako John Bocco anakuwa anabaki mtu huyu. Inakuwa ni 5 against 1. Maana yake huwezi kushinda. Mipira ya juu ikija, cross za Shomari Kapombe, za Shabalala, wale watano wanammark nani? Mtu mmoja. Wanaokoa kirahisi. Kwa hiyo huwezi kupata goli kwa timu hiyo. Wakishambulia wao wataanza diamond shape. Ndio anakuja yule winga wao Mohamed Kaba, Mohamed Kaba, Hamza Kaba. Unaona Hamza Kaba? Yule thamani yake dola milioni 2, B4. Sio nzuri. Kwa hiyo kikosi chao kizima cha Raja thamani yake according to transfer market ni bilioni 49. Haya, unakwenda kukutana na kikosi chetu cha 5. Tofauti ni mbingu na ardhi brother. Kwa hiyo utaadhibiwa asubuhi, utaanza kulaumu kila mtu. Ndio maana siku ile tulizidiwa pakubwa, tukaferi kwenye possession, tumeferi kwenye kumiliki mpira, tukaferi kwenye technique. Wakawaacha nyewe macheza, wao wakaja na strategy plan kwamba wanacheza dakika 15 za mwanzoni wanapata goli wana relax. Nyewe mnacheza huko kwenye eneo la 14 zone ambao ni eneo ambalo 14 zone, 16 zone, 19 zone hamfiki, mtapataje magoli? Hamna wachezaji ambao wana pressure kubwa, wanazuiwa. Watu wanafanya man to man marking. Roger anageuka kama tiara, akigeuka hivi, Inonga kiacha hatua moja ameachwa. Matokeo yake ukizidiwa unacheza rafu, akasababisha penalty. Unaelewa vizuri? Mara kwanza katika kipindi cha kwanza alizidiwa nani pia Henock Inonga. Alisababisha penalty ya wazi, mliona. Kule ni kuzidiwa. Ile ni technical, physical na akili ya mchezaji na speed ya mchezaji. Anakamata mali, anakuzidi hatua moja. Hatua moja tu mshiki. Ili umshike utakao mvute shati au mkoloe kwa nyuma au mkate kwa nyuma. Faure, bahati nzuri Fali ule mchezo haitubeba sana brother. La sivyo siku hiyo tukapigwa 5. Kwa hiyo kama tunataka kuchukua kombe la Afrika brother, lazima tuambiane ukweli. Quality player, lazima tuambiane ukweli, tusajili wachezaji ambao ni quality wa viwango vikubwa.
Matokeo nashukuru dakika za Sama Kibwana, namshukuru. Kaingia akafanya kazi nzuri. Kwa kweli wachezaji wananiumbisha kitu kimoja kwenye ubunifu. Kipa anajulikana kabisa, kipa mrefu, mipira yote anapiga juu. Kipa mjaribuni hata chini. Kipa huyu mipira ya chini anaonekana kabisa mbovu, ila mipira 10, 20 kipa juu yote anadaka, wanazidi kumpigia tu na juu. Kwa hiyo timu yetu iangalie sana, wajipange. Wanandoangusha hivi. Mashabiki tunajitoa na acha shughuli zetu.
Wajitahidi waongeze ubunifu kwenye umaliziaji.
Ndio.
Ya, wanapiga mipira ya juu mingi sana, kipa na daka, mnajaribu kupiga tena juu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kweli naumia sana.
Okay. Unadhani tatizo ni ubunifu au tatizo ni kuchoka? Kwa sababu ikumbukwe siku mbili tu nyuma Simba amecheza mechi ngumu ya kimataifa na Raja Casablanca ya Morocco.
Hapana, sio kuchoka. Simba wapambanaji sana wajua, lakini ni ubunifu, sio kuchoka. Simba wanacheza sana mpira. Yaani ni ubunifu tu kwenye umaliziaji. Wangepiga mipira minne mitano chini, tungepata magoli point 3 tungepata kuliko na Azam kama Azam. Mbona Azam inafungika mapema tu, ndio Azam kuishambulia mapema inafungika, sio kusubiri hadi la salama hizi.
Ndio.
Azam mbona kama nao wanakuwa kama Waarabu, wanajua kulala kupoteza muda, kama vile walikuwa wanalala wanapoteza muda, mwisho wa siku tunaambulia pointi moja. Sio hapa tumeipata tunashukuru, lakini tungekufa pointi, tungeziacha zote pointi 3 hapa, ingekuwa changamoto sana.
Labda mbio za ubingwa sasa ziko vipi baada ya matokeo haya ya sare ya bao 1-1?
Sisi tunaamini tutaendelea kupambana. Unajua mpambanaji siku zote hachoki, hachoki. Tutaendelea kupambana na mashabiki tutaendelea kujitolea kuja kama kawaida, ila wachezaji waongeze nguvu, wasituangushe. Pia wanatoka klabu bingwa hapo kesho kutwa wanaenda huko, wapambane, dakika za mwanzo washambulie wapate matokeo mazuri ndio waendelee kucheza vizuri, lakini sio kusubiri dakika za salama, wanatuumiza wachezaji, wanatuumiza mashabiki, tunakonda. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanachama na wapenda soka kwa ujumla baada ya haya matokeo.
Na nawashukuru wa mashabiki wanajitolea sana kuja, waendelee kuja hivyo hivyo, wasife moyo. Hii ndio Simba yetu na tunaipenda, waendelee kuja uwanjani, wape support wachezaji wetu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Raja hawako sawa kwa sababu wametoka kucheza mechi ngumu na Raja Casablanca, huenda ndo tatizo la kupoteza.
Uwezo kwa walaumu wachezaji, viongozi wetu ndio wajinga blaza. Uwezi wewe unatuletea mchezaji kwenye uchaguzi hivyo unatuona sisi mapunguani, hatuna akili. Sisi tunakaa kimya. Ushaona? Hii timu sio kulaumu mchezaji, viongozi ndio wanatuzingua. Uwezi ukalaumu wewe mchezaji, utamlaumu nani? Utamlaumu kila siku nani blaza? Viongozi ndio wanatuona sisi mapunguani. Sawa, sisi ni mapunguani. Jiulize mpaka leo hii. Juzi wanatuambia jezi ziko Ethiopia. Wewe kwa nini uko wanatuona sisi wapumbavu? Blaza, hii jezi ni original. Nimenunua 35,000. Sijapewa na kiongozi wa Simba yote ule. Wala wanijui. Lakini ukweli blaza, mimi nimetoa machozi leo, sijai kulia. Ushaona? Hela zinatuuma blaza. Huu ni mwezi wa pili. Sisi wengine tuna familia. Saa zingine sasa kama hivi blaza, afu ujue wengine sisi mashabiki huko mtaani tunaongea sana. Sasa leo hii mimi hata nikitoa sare kwangu Simba imefungwa. Nitaweka sura yangu wapi? Hata kama ni wewe utasemaje?
Baada ya haya matokeo sasa, unadhani harakati za ubingwa bado zipo na jinsi ambavyo nakitazama kikosi chenu?
Uwezo ukachukua ubingwa kama una viongozi wao wajinga wajinga. Toa wajinga wajinga, weka watu wenye akili timamu. Mpira utachukua kombe. Sio na viongozi. Wewe dunia gani au nchi gani inamleta mchezaji kwenye kampeni? Mchezaji anakuambia nimekuja kupiga kura. Ana kadi ya Simba yule. Ana kadi gani ya wanachama yule? Eh? Viongozi wanatuzingua.
Sawa, neno moja sasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba baada ya matokeo.
Elewana huku. Viongozi wakielewana. Sisi mashabiki hatuna mbambamba blaza. Tungekuwa hatuipendi timu tulivyofungwa juzi hapa tusingekuja, lakini watu tunaacha kazi blaza. Mimi naacha kazi, bosi wangu ananiuliza unaenda wapi? Naambia naenda uwanjani. Kufungwa tena naambia hamna, hii ndio timu niliyoichagua. Ushaona? Sasa huu ni upumbavu blaza. Mimi naongea ukweli. Kama anataka bora tuue basi. Basi watuue.
Mimi nikushukuru sana.
Bora watuue basi kama anataka. Tumechoka bwana, sisi sio kutoa sare na hii Azamu.
Na Uganda si kama
Anza kuchukua hata mchezaji mmoja mmoja, wewe utatoa sare na Azamu dadangu bwana wewe.